إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، روى الإمام أحمد والإمام أبو داود والإمام الترمذي والإمام ابن ماجه رحمة الله تعالى عليهم من حديث أبي نجيح العرباض بن سارية السلمي رضي الله تعالى عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع، فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. الحديث. Baada ya kumshukuru Allah jalla wa ala na kumwombea ziada ya rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umetaja maimamu watukufu wa hadithi kama vile Imamu Ahmad katika musnadi wake, Alimamu Abu Dauda na Alimamu Tirmidhi na Alimamu Ibn Majah katika sunani zao, masimulizi ya sahaba mtukufu ambaye anajulikana kwa kunia ya Abu Najih, jina lake ni Al-Irbad ibn Sariya As-Sulami, radhi za Allah ziwe juu yake, anasema alitupa waadhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mawaidha ambayo nyoyo zetu ziliingiwa na hofu na macho yetu yakatokwa na machozi, yakabubujikwa na machozi. Tukamwambia, ewe mjumbe wa Allah, haya mawaidha kana kwamba ni mawaidha ya mtu mwenye kuaga, tunaomba utupe wasia. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ninakuhusieni kuweni wasikivu na watiifu kwa wale ambao wanawatawaleni, hata kama itatokea kuwa mtawala ni mtumwa tena wa Kihabeshi, na yoyote ambaye ataishi umri mrefu miongoni mwenu atakuja kuona kuna hitilafu nyingi sana katika dini. Ikitokea hali kama hiyo, Basi shikamaneni na mwenendo wangu, shikamaneni na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, shikamaneni na mienendo hiyo kwa umadhubuti sana, kana kwamba ule ushikaji wa meno ya magego yanapong'ata kitu. Katika meno madhubuti sana ni meno haya ya magego makubwa. Kwa kule kushikamana na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, iwe kana kwamba vile ambavyo jino la gego linaposhika chakula. Na nakutahadharisheni kutokana na mambo yatakayozushwa katika dini, kwa sababu kila uzushi ni upotevu. Hadithi hii amehasinisha Imamu Tirmidhi rahmatullahi ta'ala alayhi katika jamia yake. Huu wadhi ambao waliutoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa'dhun mafqudun la athara lahu, la athara lahu, ni wadhi ambao umekwisha kutoweka, umepotea. Hakuna sehemu yoyote ambayo utapata maneno haya aliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wadhi huu ambao uliwafanya macho yatokwe na machozi na nyoyo ziingiwe na simanzi. Na watafsiri kwamba wadhi huu kawaida huwa anautoa mtu anayeaga. Hakuna kumbukizi yoyote ambayo inatujulisha kwamba wadhi huu ni maneno gani. Baadhi ya wanazuoni kama vile Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi katika Jami'u Al-Ulum wal-Hikam amejaribu kuziweka baadhi ya khutba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile khutba za mwisho mwisho wa uhai wake, akilinganisha kwamba huenda zikawa khutba hizo ndio huu wadhi uliowaliza katika macho yao na uliotia simanzi katika nyoyo zao. Lakini biljumla sardan kwamba kisa hiki wadhi huu aliotoa, alianza na maneno haya akafikia maneno haya akafikia maneno haya, watu wakaanza kulia, haya. Hii ni nukta ya kwanza katika hotuba yetu ya leo. Nukta ya pili, mnaonaje kwamba wadhi huo uliowaliza masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawe haya maneno yaliyopo katika hotuba hii, yaani haya maneno aliyosimulia Irbad hayatoshi kuwa ni wadhi wa kuwaliza watu? Wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maw'izatan wajilat minha alqulub wa darafat minha aluyun. Haya maneno je, hayawezi akawa ndo wadhi ambao mtu anaweza akausikiliza na akalia? Kawaida ya nyoyo za waumini, innama almu'minun, hakika si vinginevyo waumini wa sawa ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini wa sawa ni wale ambao wanapotajiwa Allah azza wa jalla, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huwa zimeingiwa na hofu, na wanaposomewa aya zake basi zadatuhum imana, na zile aya huwa zinawazidishia imani, wa ala rabbihim yatawakkalun. Wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, wanaposikia yale yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, utaona macho yao yanaanza kububujikwa na machozi kutokana na huzuni kwa yale ambayo wanaambiwa na Allah tabaraka wa taala. Adila hizi zinahukumu kwamba pakitajwa maneno ya Allah, pakasomwa aya za Allah jalla wa ala, asili ya muumini huwa nyoyo zinaingiwa na hofu na macho huwa yanatokwa na machozi. Ayuha almu'minun, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakatafsiri kwamba mawaidha yale ilikuwa ni kuagana, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam yale mawaidha aliyotoa alikuwa na waaga Waislamu. Naam, kuna baadhi ya khutba amezitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliweka sarih maneno yake, la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Katika khutbatul wadaa alizungumza maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, huenda majilisi hii tunayokutana leo tusikutane tena na nyinyi baada ya mwaka wangu huu. Kwa Kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakajikuta wanasema kama anavyosema Abdullah ibn Umar, fasamainaha khutbat alwadaa wa ma nadri khutbat alwadaa, tukajikuta tunaita ile khutba ni khutba ya kuaga, hali ya kuwa tujui nini maana ya kuaga. Na ni kweli, baada ya pale Mtume hakuonekana tena, alikaa siku zisizozidi 83, yani miezi miwili kuelekea miezi mitatu. Kwa kuna baadhi ya matamko aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hutuba zake, masahaba walifasiri kwamba huyu mtume anatuaga, wakatumia fursa hiyo kuomba maneno ya mwisho, wasia wa mwisho ambao tutashikamana nao hata kutokuwepo kwako hatutadhurika baada ya wasia huo. Walipomwambia alayhi salatu wassalam, kaannaha mau'izatu muwaddi'i, haya mawaidha kana kwamba ni mawaidha ya mtu mwenye kuaga. Faausina, tunakuomba utuhusie. Hakuambia hapana, mimi bado nipo nipo, msiwe na wasiwasi. Walitaka wapewe wasia, Mtume hakuanza kuelezea hisia zao, mnahisi mimi nitaondoka, nitawaacha, lakini hapana. Moja kwa moja alikwenda kwenye wasia, kwa sababu walichokihisi ndicho kilichokuwepo. Ni kweli mawaidha yale yalikuwa ni ya kuaga, na ndio maana ulipotaka wasia moja kwa moja alikwenda kwa katika wasia, akawaambia usikum bitaqwallah. Maneno ya mwisho ya kuaga baina yangu mimi na nyinyi yapo kwenye vitu vitatu vya msingi, ambavyo vitu hivyo vitatu vya msingi vinadhamini kheri ya dunia na akhera. Kitu cha kwanza akasema usikum bitaqwallahi, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allah. Fahuna alaka baina al-abdi wa rabbi, wasia huu wa kwanza Mtume anatengeneza alaka, uhusiano na mafungamano baina ya Allah na waja wake. Katika wasia huu wa kwanza pametengenezeka kheri ya akhera. Ukiwa mcha Mungu na ukaondoka duniani hali ya kuwa mcha Mungu, hiyo ni dhamana kwako wewe, unastahili kupata rahma za Allah jalla jalaluhu. Na wasia wa pili na watatu, as-samu wa taa, ndani yake kuna udhamini wa kheri ya dunia. Ninakuhusieni kuweni wasikivu na ninakuhusieni kuweni watiifu, kwa sababu dunia ilivyo haiwezi kwenda kihorera horera. Hata hapa kwenye hutuba mnaona mimi ndo msemaji, nyinyi wasikilizaji. Ninyi msiponisikiliza mnaharibu nyumba zenu. Waman lagha fala jum'ata lahu, anayefanya upuuzi wakati khatibu anatoa hutuba, huyo hana Ijumaa. Lakini baada ya hapo sote tutakuwa wasikivu kwa amri ya imamu. Akisema Allahu Akbar, na sisi tunasema Allahu Akbar. Akisema sami Allahu liman hamida, sote tunakuwa ni wasikivu kwa taa ya imamu. Hii ndio nidhamu kwenye maisha. Kwa hiyo anapotokea mtu kuwa kiongozi, na hatuwezi kwenda bila viongozi. Jambo lolote ambalo halina usimamizi linakuwa ni amrun mulakhbatu, ni jambo lenye mkanganyiko. Wa kana amruhu furta, jambo lake linakuwa ni furta. Lakini uongozi bila taa hakuna uongozi. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, hatukumtuma mtume yoyote ila atiiwe kwa idhini ya Allah. Man ataa ar-rasula faqad man ataa al-amir faqad ata'ani wa man ata'ani faqad ataa Allah. Mtu ambaye anamtii kiongozi wake anakuwa kanitii mimi mtume, na anayemtii mimi mtume anakuwa amemtii Allah tabaraka wa taala. Kadhia ya kumtii kiongozi ni qadhiyatun imaniyatun shar'iyya wa ikhtiyariyya. Kadhia ya kumtii kiongozi ni kadhia ya kiimani, ni kadhia ya kisheria, sio kadhia ya khiari ya mtu kwamba nikitaka nitamtii, sikutaka sitamtii. Muda wa kuwa huyo ndio kiongozi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano ambao wa sura isiyowezekana kisheria, lakini kajalia iwezekane na amri ya kutii iwepo. Wa in ta'ammara alaykum abdu, al-abdu yakunu mutawalli, yakunu amiran. Inawezekana kweli mtumwa akawa ni amiri? Abadan, abadan. Umar siku moja anakutana katika viunga vya mji wa Madina na mmoja wa magavana wake aliyowatawalisha katika mji wa Maka. Anamuuliza, man taraka ahla alwadi, Umewaacha watu wa Maka na nani? Qala taraktuhum Abdurrahman ibn Abza. Umar akajibiwa kwamba nimewaacha watu wa Maka na mtu mmoja anaitwa Abdurrahman ibn Abza. Akasema man Abdurrahman ibn Abza? Huyu Abdurrahman ibn Abza ni nani? Qala maula min mawalihi. Yule bwana akasema huyu ni mtumwa katika watumwa wao, mtwana katika watwana wao. Akawaambia istaulaita ala ahli wadi maula, hivi wewe bwana wewe unawezekana ukawaacha watu wa Maka na mtumwa? Qala huwa afqahuhum likitabillah. Yule mkuu wa mkoa akasema huyo ndio mbora wao katika kitabu cha Allah. Akasema Umar bin al-Khattab, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna Allah la yarfa'u bihadha alkitab aqwaman wa yad'u bihi akhar. Ilimsikia Mtume akisema Allah atawanyanyua watu kwa kitabu hiki cha Qur'an na atawadondosha wengine. Huyo bwana pamoja na kuwa ni maula, kwa sababu unaniambia ndio mbora kwenye kitabu cha Allah baina yao, anastahili kuwa kiongozi. Wa in ta'ammara alaykum abdu, hata kama huyo kiongozi wenu atakuwa mtumwa, maana yake vigezo vya kisheria kwa mtawala hana, lakini nyoyo pia huwa zikubali kutawaliwa na watumwa. Ila akisha kuwa kiongozi, usia wangu mimi mtume kwenu, kuweni wasikivu kwake, kuweni watiifu kwake. Na yoyote atakaye kufa hali ya kuwa hana baia ya kiongozi, kama ilivyokuja katika Sahihaini min hadithi Jabir, famata mitata jahiliya, akafa chini ya ususuavu kwa kiongozi huyo, akifa anakufa kifo cha kijahilia. Kwa hiyo wasia huu wa Mtume, ikhwan, una mambo matatu ndio unakusanya kheri za dunia na kheri za akhera: attaqwallahi, as-sam'u wa ta'a. Kuweni wacha Mungu. Wa min maani taqwa huwa alla yaftaqidaka Allahu haythu amarak wala yaziduka haythu nahak. Katika jumla ya maana ya ucha Mungu ni pale ambapo Allah hakutaka uwepo usikosekane, na pale ambapo Allah kataka usiwepo usipatikane. Huo ndio ucha Mungu. Alamalu bi shar'i llahi ala muradi llah, kufanyia ibada sheria ya Allah kwa matakwa ya Allah na kujiepusha na makatazo ya Allah binurin min Allah, kwa nuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, usikum bitaqwa llahi was-sam'i wat-ta'a, ninakuhusieni katika wasia wangu ambao mnaachana na nyinyi, shikamaneni na hivi vitu vitatu: kuweni wacha Mungu, kuweni wasikivu, kuweni watiifu. Huu wasia wa mwanzo kabisa ulikuwa unabeba maana hizo nyinginezo pia. Anapokuwa mtu mcha Mungu automatically anakuwa ni mtiifu. Anapokuwa mtu mcha Mungu automatically anakuwa ni msikivu. Lakini kutaja tena as-samu wa taa baada ya kutaja takwa ni ishara ya kuonyesha usikivu na utiifu ni mambo ya msingi mno, ili mambo ya Waislamu yaende kwenye dunia yao na akhera. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdillah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Mtu ambaye anaipiga picha jamii ambayo tunaishi nayo akakagua kwa uhalisia kabisa matatizo na changamoto zilizopo kwenye, miongoni mwa tiba ambazo atatoka nazo kwamba watu wamekosa uchamungu na watu wanalelewa katika malezi ya ususuavu juu ya wasimamizi wao wa mambo yao, viongozi wao, na watu wanalelewa katika mazingira ya kutokuwa watiifu, si wasikivu wala si watiifu kwa viongozi wao. Na maneno mengi ya kusema kwenye nukta hii, lakini muda wa hutuba hautoshi. Allah akijalia, inshallah huko tunakoelekea pamoja na kipengele cha samu wa taa liulati umur, usikivu na utiifu kwa watawala. Anasema alayhi salatu wassalam, wa in daraba dhahrak wa akhadha malak, hata kama itatokea akutandika katika mgongo wako kwa fimbo, akachukua mali yako kwa dhulma, inatakiwa tuaduna alhaqa haqa alladhi fikum, tekelezeni haki ya wajibu iliyoko kwenu juu yao.
Watasaluna Allah alladhi lakum, alafu haki zenu nyinyi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun, hata kama atakayekuwa mtawala kwenu nyinyi ni mtu ambaye hamkubali mtawala wake, hana vigezo vya utawala, lakini muda kuwa tayari ashakuwa mtawala, kuweni wasikivu na watiifu ili mambo mengine yaweze kwenda. Akasema alayhi salatu wassalam, wa iyyakum wa muhdathati wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, mtu ambaye atawafikiwa na Allah kupata umri mrefu miongoni mwenu ataona kuna vurugu nyingi sana katika hii dunia, ikhtilafu nyingi sana. Maneno haya aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arada an yadhumma al-ikhtilafat wa tafarruq, alisema maneno haya akikusudia kukosoa, sio kupongeza. Amekusudia kukosoa ikhtilafu baina ya Waislamu. Yale maneno ambayo anasema kwamba ikhtilafu ummati rahma, haikuwahi kuwa ikhtilafu ya umma kuwa ni rahma abadan. Ikhtilafu haiwezi kuwa ni rahma. Ikhtilafu popote inapotokea inachelewesha maendeleo. Mivutano popote inapotokea inaondosha malengo. Kutokana na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, ambaye atakuwa na umri mrefu miongoni mwenu atakutana na ikhtilafu nyingi sana. Na hii ni dalili ya kuonyesha mambo hayatakuwa yakienda sawasawa katika umma wa Kiislamu. Katika akhiru zaman mambo yatakuwa vurugu vurugu. Ikitokea hali kama hiyo,
Kiongozi, utetezi na salama inapatikana wapi?
Yaqulu al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi,
As-sunnatu mithlu safinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariq. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mfano wake ni mfano wa safina, mfano wa jahazi na meli ambayo aliipanda Nuhu katika wakati wa gharika, ambayo ilikuwa hakuna salama kwa mtu yeyote isipokuwa atakayepanda katika safina ile. Imam Malik anatoa sura kwamba kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Ikitokea hali kama hiyo, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu watakaokuja baada yangu.
Imam Malik anasema sunna ya Mtume ni mfano wa jahazi la Nuhu,
Atakayepanda yeyote atakuwa salama, atakayekhalaf kwenye jahazi la Nuhu ataghariki. Mtoto wake Nuhu alimhoji baba yake baada ya baba yake kumwambia irkam maana, panda pamoja nasi usiwe katika wenye kughiriki. Mtoto akasema saawi ila jabalin yasimuni min alma, mimi nitakwenda kupanda kwenye jabali, jabali litanikinga kutokana na maji. Nuhu akamwambia mtoto wake la asima alyawma min amri llah, leo hakuna kinga kwa amri ya Allah.
Ikhwani fil iman,
Tukirejea kwenye mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hapa ndipo ambapo tutasalimika na ikhtilafu ambazo zinajitokeza kwenye umma wa Kiislamu. Kama tutarejea kwenye mwenendo wa makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali na wale waliofuata wao kwa wema, hapo ndipo tutasalimika kutokana na vurugu zilizoko kwenye umma wa Kiislamu.
Hivi kuna mtu yeyote ambaye ana challenge usalama wa mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna mtu ambaye ana wasiwasi na usalama wa mwenendo wa Abubakar Siddiq?
Kuna mtu ana wasiwasi juu ya Umar? Hawa watukufu wakitajwa tunasema radhiyallahu anhum, Allah awaridhie. Waliporidhiwa na Allah, sisi tuna wajibu wa kuridhika na wao, kwa sababu washaridhiwa na Allah jalla jalal.
Lakini tukawa hatutosheki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatutosheki na makhalifa wake waongofu, hatutasalimika na hizi ikhtilafu ambazo amezitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambazo kiasili zinatia simanzi kwenye nyoyo. Kwa nini Waislamu wamefikiwa na hali kama hii? Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na ninakutahadharisheni, chungeni sana na mambo ambayo yatakuja kuzushwa kwenye dini. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa sababu mambo yote yatakayozushwa kwenye dini yatakuwa ni upotevu. Unakupotezeni na njia ya Mtume, upotevu unakupotezeni na njia ya Abubakari, unakupotezeni na njia ya Umar, Unakupotezeni na njia ya Uthman, unakupotezeni na njia ya Ali, unakupotezeni na njia ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikhwani fil iman, hadithi hii adhim kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilipoiangalia hadithi hii nikaona kana kwamba Mtume alikuwa anaangalia wakati wetu tuliokuwa nao, sababu haya aliyoyataja ndio matatizo ambayo tuko nayo, na hizi tiba alizozitaja ndiyo salama kutokana na matatizo tuliokuwa nayo. Lakini Waislamu wako tayari? Ni kweli tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kweli hataji Abubakar au Umar au Uthman au Ali, ila tutasema radhiallahu anhu, lakini wao walikuwa salama, wakavuka salama, wakaridhiwa na Mola wao, wapo katika salama mpaka leo. Sisi kwa nini tuwe katika hatia kuhangaika na kupotea, hali ya kuwa Mtume tuko naye, Abubakari tuko naye, Uthmani na hawa watukufu wote tuko nao. Ayuha almu'minun, usikum bitaqwa llahi was-sam'i wat-ta'a wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Nasal Allah tabaraka wa ta'ala an yulhimana rushdana wa yuwaffiqana li sawabi al-hujjati fi dunya wal akhirah, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.